Nizungumze jambo ambalo ni la muhimu sana katika maisha ya wasanii. Maisha ya wasanii. Wasanii, jaribuni kuambia mama zenu wasiwatie aibu, kwa sababu kama anachokifanya mama yake Dynamo ni jambo la kutia aibu, kwa sababu yule mama ni Muislamu na maadili ya Kiislamu nasema usitembee kichwa wazi, usivae visuruali vimini. Lakini yule mama kazi yake sasa hivi anakunywa waini, waini zikishuka chini anawachukua hadi rafiki zake Dynamo, analala nao, anatembea nao. Hii ni aibu. Inatakiwa uwe na adabu na heshima. Leo yule ambaye amempa kijana wako mali, yule ambaye amempa kijana wako kiasi cha uwezo, ndio sasa yule unamkufuru. Yaani Mwenyezi Mungu amefanya kosa kuwaweka katika hali fulani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya kosa kuwaweka katika hali fulani. Yaani ile mali ambayo Mwenyezi Mungu amewapeni ndio mwamkufuru nayo. Mmesahau akhira. Hebu tizama umri uliofikia we mama. Angalia rika uliokuwa nalo. Unatakiwa ukae nyumbani. Ulewe jukuu wako, usome Qur'ani, umwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe ndio unajifanya kama ndio umezaliwa leo, ndio umevunja ungo. Leo ndio unajifanya umevunja ungo. Sasa usichana na wewe, wewe na usichana, usichana na wewe, wewe na usichana. Mitandao ndio wewe na kila kitu wewe, pombe ndio wewe, usherati ndio wewe. Hebu angalia mama wa wasanii wenzio, yule msanii mwingine, tizama mama yake, tizama mama wa Alikiba, mashallah ni mcha Mungu, anajistiri, hawatii aibu watoto wake. Anavaa mavazi ya heshima. Tizama mama yake Konde, anajistiri, anavaa mavazi ya heshima, sio mitandaoni kila dakika. Lakini wewe kila siku umekuwa ni mtu wa mitandaoni, kila siku umekuwa ni mtu wa mitandaoni. Watia aibu kijana, wamtia aibu kijana wako. Wamtia aibu kijana wako. Wallahi, badilika we mama, mche Mungu, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaa nyumbani, fanya mambo ya maana, sio kila siku mitandaoni, mitandaoni. Yaani umekuwa kama ndio umevunja ungo. We mwanamke wa aina gani? Sasa tunasubiri mwezi wa Ramadhani unakuja, unajifanya kuvaa viushungi, uwaalike Waislamu. Na nyinyi Waislamu mnaoalikwa na watu kama hawa msiende, ili wachukie, ili waone tabia zao ni mbovu, kwamba mwawachukia kwa sababu ya tabia zao. Lakini unakuta watu wanafanya mambo machafu, mambo mabaya, wakiwaalika kwenye chakula mwaenda. Jinsi mnavyoonekana mna njaa nyinyi sijui mashewa wapi na nyinyi. Watu kama hawa wakiwaalika msiende kula futari yao. Yaani na maana Mungu yupo mwezi wa Ramadhani peke yake? Mungu hayupo mwezi wa Ramadhani peke yake, Mungu yupo siku zote. Wanatakiwa wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasitembee vichwa wazi, wamwabudu Allah, wasome Qur'ani, hata kama wanafanya mambo mengine, lakini bado waonyeshe katika jamii kama wako katika maadili mazuri. Lakini sio mtu huyu akifika Ramadhani akikualika ndio wa kwanza kwenda. Kwa jambo gani unaenda kwa mtu huyu ukale futari yake? Kwa wema upi aliyokuwa nao? Hebu tubadilikeni jamani Waislamu. Huyu mama hafai kabisa kusogelewa mpaka badilike, avae ushungi, avae mabaibui, avae nguo za heshima, asionekane mitandaoni anafanya mambo ya ajabu, mambo ya kushusha heshima.